Wanafunzi wa darasa la tano, muhula ni watatu mwaka wa 2020. Tumeanza tena kukurukakara za mafunzo yetu, ambapo leo katika somo letu la Kiswahili tunajifunza ukanusho katika nyakati, ukanusho katika nyakati mbalimbali. Na tunaanza namba moja, tunaanza wakati uliopita ambao una kiambishi chake ni li. Wakati uliopita kiambishi ni li. Wakati uliopita huonyesha kuwa kitendo kilitendeka muda mrefu uliopita, na kiambishi li cha wakati uliopita kinapokanushwa hubadilika na kuwa ku. Kiambishi li cha wakati uliopita unapokanusha kinabadilika kinakuwa ku. Tazama jedwali, sentensi: nilituzwa na mwalimu. Ukanushi: sikutuzwa na mwalimu. Tuliongezewa zawadi. Hatukuongezewa zawadi. Aliozwa kwa mzee. Hakuozwa kwa mzee. Mulitushinda. Hamkutushinda. Ulichelewa shuleni. Hukuchelewa shuleni. Kwa hivyo kile kiambishi li unapokanusha kinabadilika kinakuwa ku. Sikutuzwa, hatukuongezewa, hakuozwa, hamkutushinda, hakuchelewa. Wakati uliopo ambao kiambishi chake ni na, wakati uliopo huonyesha kuwa kitendo kinatendeka wakati huo wa mazungumzo. Kitendo kinatendeka wakati huo huo unapozungumza, na kiambishi na cha wakati uliopo huondolewa kabisa wakati wa kukanusha. Kiambishi na huondolewa kabisa wakati wa kukanusha. Kwa mfano, tazama jedwali. Sentensi: unatembea chapuchapu. Ukanushi: hutembei chapuchapu. Kwa hivyo utaona hakuna mahali na imetumika wakati unakanusha. Wao wanaimba vizuri, wao hawaimbi vizuri. Mnapendeza, hampendezi. Tunaishi raha mstarehe, hatuishi raha mstarehe. Anapiga mbizi kidimbwini, hapigi mbizi kidimbwini. Kwa hivyo la muhimu ni kwamba kiambishi na katika wakati uliopo, wakati unapokanusha kinaondolewa kabisa kama vile nimekuonyesha, na kiambishi li cha wakati uliopita wakati unapokanusha kinabadilika na kuwa ku. Sasa ukizingatia mifano hiyo, fanya zoezi hili la ukanushi. Kukanusha ni sawa na kufanya nini? Kukubali ama ni kukataa? Chukua moja. Maana kukanusha ni kukataa. Alafu zoezi la pili, wakati uliopo, andika ukanushi wake. Swali la tatu, wakati uliopita, ukanusho wake uandike. Kisha baadaye nitakutumia majibu ili tuweze kuendelea. Asanteni wanafunzi.